Mnakutana katika ibada zenu, hapo ndipo Mungu amewachagulia ili muwe mkikutana hapo, na Mungu wetu anakutana pamoja nasi. Kwa hivyo wapenzi, hapo anakuonyesha kuna kondoo na vile vile kuna ng'ombe. Ni kulingana na nguvu zako, uweza wako, mali ulio naye, kwa sababu aliye na ng'ombe atatoa ng'ombe, kwa niyo ni tajiri, na aliye na kondoo basi atatoa kondoo. Na unajua ya kwamba Bwana alikuwa amesema katika Misri, kama mnaweza patana wawili ambao mnaweza kula pamoja hizo jamii, basi mngemchinja kondoo mmoja. Na vile vile ng'ombe ni vile vile mnapatana na mnaweza kumchinja mmoja na kula pamoja. Kwa hivyo utamtolea Mungu Pasaka yake mahali ambapo amejichagulia. Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Kwa hivyo mikate iliyo chachu usiile kabisa, kwa sababu chachu inaonyesha mfano wa dhambi. Yeast ni mfano wa dhambi, inavimbisha mkate. Hiyo ni kuonyesha mkate huo si kawaida, unga huo si kawaida uliookwa. Kwa sababu gani? Umeongeza chachu, kwa hivyo umefura. Kwa hivyo si kitu ambacho ni kamili kabisa kwa Bwana. Ndio anasema usiweke chachu mikate ile wakati unaila Pasaka. Na siku 7 utakula nayo mikate isiyotiwa chachu. Anatuambia ya kwamba hii Pasaka tutaisherehekea siku 7. Sherehe hiyo ni ya siku 7. Kwa hivyo siku 7, wiki hiyo nzima itakuwa watu ni pumziko, ni likizo, ambapo watakaa pamoja, wale pamoja. Nimeweza kuona kuna dini kadhaa, ama tutaita tu makanisa kadhaa katika nchi zetu za kule Afrika ambazo huweza kuangalia jambo hili na kulitenda. Kwa hivyo watu wanaweza kutenda, na Israeli bado inatenda jambo hilo, kwa sababu kila wakati huwa wanasherehekea sikukuu hizi ambazo Bwana aliagiza. Lakini kwa wale ambao ni Wakristiano, sisi wafuasi ambao tunafuata Roho wa Mungu, utakuta wengine hata hawafanyi, na unajua kabisa hii ni sheria ya Mungu. Kwa hivyo yetu tunafanya kila siku. Unatakiwa uwe na Kristo ndani yako, lakini tunakuwa na meza ya Bwana wakati mmoja ambapo tunakula pamoja vile Bwana anavyotuongoza. Kwa hivyo wapenzi, usile ukiwa na mikate iliyowekwa chachu. Kwa hivyo usile ukiwa na dhambi ndani yako, uwe safi. Wakati unakula meza ya Bwana, uwe roho yako ni safi, hakuna chachu, hauna dhambi ndani yako. Nayo ni mikate ya mateso, kwa maana ulitoka nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku ile uliotoka Misri siku zote za maisha yako. Kwa hivyo ni mikate ya mateso. Wakati unakula meza ya Bwana ni kukumbuka mateso, ama mateso hata ya Kristo, hata kuangikwa msalabani. Ni siku ya mateso, sio siku ya furaha, sio ya kufanya mambo mengine na mengine na kujihusisha kwa mambo yasiyofaa. Hapana, ukumbuke wakati huo ni ukumbusho wa ukombozi, wakati ulikombolewa kutoka katika dhambi na ukaingia katika utukufu wa Bwana. Kwa hivyo hilo jambo utaliwekea maanani sana, na anasema wala usionekane kwako chachu, kusiwe na dhambi katika jamii yako, mahali unapoishi, kati yenu ama kanisa lenu mnaloshiriki. Wakati huo hao watu wasishiriki katika kula meza ya Bwana. Hiyo ni kusema pasiwe na chachu kati yenu muda wa siku 7 katika mipaka yako yote, wala katika hiyo nyama uchinjayo siku ya kwanza jioni kusilale chochote usiku kucha hata asubuhi. Nyama unaona mtakula siku ya kwanza, na kwa hivyo hiyo nyama mtakapoichinja yule mwanakondoo ama ng'ombe asilale, mle kabisa, mmalize, kwa sababu hauwezi kula Kristo nusunusu, hauwezi kumwamini Bwana manusunusu, ati unamkula leo, ingine unabakisha ati utamkula kesho. Yesu namna hiyo, hapana. Unamla wote mzima, anakuwa ndani yako, yeye anakuwa ndani yako kabisa, na ndio unaambiwa umalize hiyo siku hiyo na kusilale chochote, mumalize kama vile ilivyotendeka katika Misri, ukisoma kitabu cha Kutoka 12. Usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupae Bwana Mungu wako. Yaani Pasaka kama ambavyo nimewaambia, Usimchinje katika boma yako, yaani mahali unapoishi sasa. Kwa hivyo italazimu mahali ambapo Bwana amechagua, na hapo ndipo utaenda mtaila ile ambaye ni dhabihu ya Pasaka. Ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, mahali panaitanishwa na jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni katika machweo ya jua, katika wakati kama uliotoka Misri. Yaani itakuwa ni wakati wa jioni. Wapenzi, nimekuwa nikiwaeleza hasa hata katika kanisa letu, na wewe unayenisikia, ni vizuri kula Pasaka wakati wa jioni, na ndiyo inakubaliwa kabisa. Lakini kwa sababu ya vile dunia imegeuza mambo mengi, watu wameandikwa kazi tofauti, watu wamekuwa na harakati nyingi katika maisha, ndipo unaona hata dini zingine zinachukua dakika chache tu na masali within kwa kati ya saa moja watu wamekula meza ya Bwana na wameondoka. Inapangiwa namna hiyo haraka haraka, kwa sababu watu wameweka maanani mambo yao zaidi kuliko mambo ya Mungu aliyosema wawe wakifanya. Kwa hivyo wapenzi, ikiwezekana ni vizuri wakati wa jioni kongamano la watu wa Mungu wanakutana mara moja pamoja na wanakula pamoja meza ya Bwana kama ilivyotendeka kule katika Misri. Kwa hivyo wapenzi, itakuwa katika nchi nyingi ambazo huwa wanafanya kazi tuseme mchana na jioni, wengi hawana kazi. Wakati watu hao wana nafasi nzuri ya kukutana wakati wa jioni. Nasi tulio katika nchi zingine ni vizuri tunajua mahali ambapo Mungu ametutengea, tunajua vile tutakavyoila meza ya Bwana. Nawe umuoke na kumla pamoja mahali atakapochagua Bwana, umuoke hii nyama ya huyu mwanakondoo ama ng'ombe, usimchemshe kwa maji, usimpike kwa njia nyingine yoyote, lakini umuoke, yaani roast kwa Kiingereza, yaani kuchoma, nyama choma, awe ni nyama choma. Kwa hivyo usiweke chochote mbali achomwe. Hiyo ni kuonyesha nini? Mateso ya kuteketezwa mwili wa Kristo, viboko alivyopigwa, mikuki aliyochomwa, mambo hayo yote na misumari aliyogongelewa. Hiyo ni kuonyesha dhabihu ya kuteketezwa ambaye inapitia machungu sana, na jinsi ilivyochomwa katika Misri, katika madhabahu ya kuteketezea. Kwa hivyo wapenzi, usiende ukachemshe nyama kule, pengine hata ukaweka viazi na makarati, alafu mnakula, alafu mnasema ni meza ya Bwana. La hasha, hiyo sio meza ya Bwana, hiyo ni chakula yako. Kwa hivyo wapenzi, mfanye vile Bwana anavyosema. Kwa hivyo wapenzi, ni kula meza ya Bwana mahali Bwana amepateua. Na kwa hivyo ugeuke, kisha asubuhi yake ugeuke uende hemani mwako. Ukisha kula meza ya Bwana mahali Bwana aliteua, ndipo mtatoka asubuhi. Kwa hivyo ni kuonyesha usiku kucha mnatakiwa kukaa, kudumu katika maombi, na mkiwa katika maombi na kuongea mbele ya Bwana na kuweza kuongea na Mungu wetu, hapo wakati wa asubuhi ndipo mtakapotoka na mwende nyumbani mwenyu. Hivyo ndivyo ilivyo, na utaona nina uhakika ya kwamba kuna makanisa mengi yanafanya vile katika nchi ambayo nimewaambia masaa yao haijaharakishwa kama wengine wetu tulivyo katika nchi za ugeni ambako sheria zao ni tofauti na jinsi ya miondoko ya maisha ni maisha magumu tu. Kwa hivyo siku sita utakula mikate isiyotiwa chachu. Baada ya hiyo meza ya Bwana ya nyama, basi siku zingine sita utakula mikate isiyotiwa chachu, na siku ya saba na uwe mkutano mtukufu wa Bwana Mungu wako, usifanye kazi yoyote. Siku ya saba hautafanya kazi yoyote, itakuwa ni sabato ya Bwana, itakuwa ni siku yako ya kupumzika, usifanye kazi yoyote. Jihesabie majuma saba tangu wakati uanzao kutia mudu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma saba. Kwa hivyo kuanzia huo mwezi wa Abibu, mwezi ambao ni wa kutoka Misri, neno la Mungu linatuambia utafanya namna gani baada ya hiyo, utakaa siku ngapi ili uanze kupanda chakula shambani mwako. Kwa hivyo hapa Inakueleza utahesabu majuma 7. Majuma hayo 7 ukihesabu, ndipo utaanza kupanda chakula chako shambani kwa mbegu ili uweze kuwa na mavuno. Kwa hivyo Mungu amepangilia wakati ambao mnaita hapa katika nchi za ng'ambo mnaita spring, ambapo ndipo wakati wa kupanda. Kwa hivyo meza ya Bwana inaonekana ilikuwa ni mapema kuliko vile ambavyo kalenda ya Waitaliani ya Waroma ilivyoweka. Kwa hivyo ukiangalia sana, hata siku ambayo tunaambiwa Kristo alizaliwa, siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, utakuta kulikuwa na snow. Na kuna mambo mengi unajiuliza hata we mwenyewe ya kwamba tunaambiwa ati wachungaji walikuwa wanachunga kondoo, na hawawezi kuwa walikuwa wanachunga kondoo wakati kuna snow. Hapana, ni lazima kulikuwa na majani mazuri ambayo kondoo walikuwa akila kule katika mabuga na kwingineko. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunaangalia, ndio tunaweza kuondoka katika hii kalenda ya Warumi tuanze kuona ukweli wa Kristo. Kwa hivyo huyu mwezi wa Abibu ulikuwa ni mwezi mahali ambapo hakuna snow, mahali ambapo wachungaji walikuwa wanachunga kondoo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ndio maana tunasoma hii Biblia tuweze kuielewa vizuri na tuweze kujua mambo kadhaa ambayo yaliingizwa na mambo ya dini katika mambo haya na kuweza kusababisha. Inaonekana tarehe hiyo fulani ambayo inaelezwa katika uchunguzi fulani fulani, nimeona ni fulani aliyezaliwa mahali pale. Hiyo itakuwa ni masomo tofauti wakati tunachunguza zaidi juu ya maandiko. Lakini kitu cha muhimu, ndugu yangu mpenzi, unatakiwa kujua ni kwamba Yesu alizaliwa, na alizaliwa wakati ambapo wachungaji walikuwa wanalinda kondoo. Kwa hivyo wapenzi nao wakaja na kumtolea zingine na wakaweza kumbariki. Nawe sikukuu ya majuma ufanyie Mungu wako kwa kutoa sadaka za hiari ya mikono wako, utayatoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Kwa hivyo wakati huo watu watatoa sadaka tofauti, sadaka za hiari ya kujitakia kile ambacho unataka kutoa katika nyumba ya Bwana. Kama ni watu unasaidia walio wa ushirika wenu, basi utafanya hivyo. Sadaka hizo zitaletwa katika nyumba ya Bwana za kujitolea, za hiari, kupenda kwako, si lazima. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na watumwa wako na wajakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio katikati yako katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake. Kwa hivyo wapenzi, mahali utakaposhiriki mtakula kwa furaha, mtakuwa na furaha, na utakula wewe pamoja na wanao, pamoja na binti zao, binti zako na watumwa wanaofanya kazi kwako, ama watu ambao umeandika kazi kwako, wale mnaita maids, na pengine kuna watu wa shamba, wale walio na mali, kuna watu maofisini, wale walio na maofisi makubwa. Neno la Mungu linasema mtakula pamoja na hao watu walio chini ya mamlaka yako, na wajakazi ni wale wanaotenda kazi ndani ya nyumba, wa kike hawa, na Walawi, ule kuhani aliye wakati ule ambaye anakuhudumia wewe na jamii yako, atakuwa pale pamoja nanyi ili muweze kuwa katika malango hayo ya mahali Bwana alipochagua. Na vile vile kunaweza kuwa kuna wageni wametembelea watu wa Mungu, hao vile vile wataalikwa ili tule pamoja na watoto mayatima na vile vile mayatima kiate na wale majane ambao wamefiwa na waume zao. Hayo mambo yaangalie sana, kwa sababu hao watu ni wale watu mnatakiwa kushughulikia. Jamii yako unatakiwa kushughulikia, wajakazi wanaofanya na watumwa walio katika nyumba yako, na wajane na wageni wanaokuja kwako, na vile vile mayatima. Hawa wote unatakiwa kuwashughulikia, na sio tu siku ya Pasaka, hata wakati wanakuja kwako ni vizuri unakuwa na kitu cha kuwapa, kwa sababu Yesu anasema katika Mathayo 25, muwakumbuke hawa kwa zaka zenu ili muweze kuwabariki nao. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa huko Misri, Tena zishike hizi kwa kuzifanya. Kwa hivyo ushike amri hizi na uzifanye, ukikumbuka ya kwamba Mungu alikutoa katika sehemu uliyokuwa Misri ya utumwa, mahali Mungu alikuokoa kutoka, ili na wewe ukasimama vizuri. Usisahau wengine nao walifanya hivyo. Kwa hivyo anasema uzishike hizo amri na utende mapenzi yake, kwa sababu hata Mungu alikukumbuka wakati ulikuwa katika hali hiyo mbaya. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kukusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Kwa hivyo wakati unafanya hii sherehe, utafanya hiyo vibanda siku 7. Yaani mtakaa katika hema nje ya kwenu nyumbani, na mtakaa kule mkisherehekea. Na anasema ya kwamba mtaingiza, mtabeba nafaka, mtabeba zile chakula za, kwa mfano mahindi, ngano, hizo ndizo nafaka ambazo ziko kwako, na vile vile mtakuwa na kitu kinaitwa divai, zile zitakuwa katika nyumba yako. Yaani mavuno yenu ndiyo mtakayotumia wakati mtakuwa mnasherehekea hii siku ya Bwana, yaani sherehe ama sikukuu ya vibanda kwa siku 7. Nawe utafurahi katika siku yako, sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Wale walio katika boma yako wote mtasherehekea hii sikukuu ya vibanda ya siku 7 mkiwa pamoja. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, atakapokubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe katika kufurahi kabisa. Kwa hivyo wakati huo ndipo Mungu atazidi kubariki mazalio, mambo watoto wanaozaliwa wa ng'ombe zako, ng'ombe, kondoo na zingine ulizo nazo, hizo ndiyo maongeo yote ambayo utakuwa naye Mungu ataibariki, itakuwa nyingi, itaongezeka, na vile vile mashamba yako yatabarikiwa, kazi yote ya mikono yako itabarikiwa wakati unatenda hayo ukiwa mbele ya Bwana. Mara tatu kwa mwaka,
Grabbing that? No, I was using.
mara tatu kwa mwaka, na watokee wanaume wako wote mbele ya Bwana Mungu wako mahali atakapochagua. Kwa hivyo wanaume katika nyumba ya Mungu wanatakiwa watokee mara tatu kwa mwaka. Kila mwaka watokee mbele ya Bwana mara tatu, wale wakiwa mbele ya Bwana mahali Bwana amechagua. Hiyo ni katika nyumba ile ambayo mnafanya ibada zenu. Na katika sikukuu ya mikate iliyotiwa chachu, hiyo ni sikukuu ya kwanza, yaani siku ya Pasaka, wanaume wote watoke na jamii yake kama vile ambavyo tumeelezwa, wasibaki nyumbani, waje pamoja ili sherehe hii ya Bwana iweze kufanyika, na waje kula mikate isiyotiwa chachu. Naye sherehe ya pili ni katika sikukuu ya majuma. Hapo sikukuu ya majuma ile 7 watatokea vile vile katika vibanda, watatokea wote pamoja. Hiyo ni ya pili. Na katika sikukuu ya vibanda wala wasitokee mbele ya Bwana mikono mitupu, wasije mikono mitupu. Ni lazima watu waje na vitu ambavyo watatoa mbele ya Bwana, zaka na sadaka watakazotoa mbele ya Bwana, kwa sababu Bwana amewabariki. Hawezi kuja mikono tupu tu. Na ndio huwa ninafunza hata wakati unaingia katika ibada, ni vizuri mtu kuwa na kitu ambacho atatoa mbele ya Bwana, kwa sababu ni maandiko matakatifu. Kila mtu na atoe kama awezavyo, hakuna lazima. Kila mtu atoe kama vile anavyoweza, kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa. Unatoa jinsi Mungu alivyokupa, na hakuna mtu anaweza jua Mungu amekupa nini. Hakuna mwingine atajua. Wewe na Mungu wako ndio unajua Mungu amekubariki namna gani. Na ndio maana hii imeandikwa, utatoa kwa kadri ya uwezo wako kama vile Bwana amekubariki. Mutasikia mambo nyingi wakati huu, siku za mwisho, kuna mambo mingi. Wapinga Kristo wametokea kila mahali, ambao sana wanapinga Biblia na mafunzo yaliyopo. Utakuta wengine wanasema Hata mnaenda kupelekea mapasta pesa, wanakula wananona na wake zao, na nyinyi mnakaa maskini. Mambo mengi zaidi mkisikiza hizi ma TikTok na nini na ma YouTube, kuna mafunzo mengi yamekuja sana. Ni juu yako ujue kama utamtumikia Mungu ama utasikiza hao ambao ni wapinga Kristo, kwa sababu wengine wanasema hata kanisani hawezi enda. Wacha nikwambie, yes, ndio kuna wachungaji ambao wameingia kwa ubaya, wameingia na nia mbaya katika kazi ya Mungu, na ndio wanaitwa wachungaji ambao wamevalia, ambao ni mbwa mwitu, wamevalia ngozi ya kondoo. Hawakosi, wapo na ni wengi sana sasa, lakini utawatambua kwa sababu hao wanafunza juu ya pesa, hawafunzi undani wa neno kama vile tunafunza sisi. Hapana, na sisemi ati sisi ndio, hapana, lakini sisi ndio, kwa sababu tunafunza neno na hatufuati pesa za washirika. Tunafunza neno, washiriki wajue neno, watende kadri ya mapenzi ya Mungu, lakini sio kuwalazimisha. Neno la Mungu linasema ni kama awezavyo, ni kama vile anavyotaka. Kama hataki kutoa akae, na hauwezi kwenda na kumuingilia na kumwambia wewe hautoi, wewe unakaa namna gani? Hapana, ukiwa mchungaji unanyamaza tu, kwa sababu watoe wakipenda, wasipotoa hiyo ni sawa, Mungu atakushughulikia. Na kwa hivyo wapenzi, ni vizuri washiriki waweze, kwa sababu najua hii YouTube wengi watasikiza, watu wajue wachungaji wa kweli, kwa sababu ukijua wachungaji wa kweli hakuna mahali utakuwa na tatizo na mambo mengine. Utafanya kanuni ya Mungu na usome mambo ya Mungu na usiangalie, sio Biblia pekee tunaambiwa tutoe. Ukisoma Kurani wanaambiwa watoe zaka zao. Ukisoma vitabu za Shiva za Wahindi wanaambiwa watoe zaka. Ukisoma vitabu za Mormon wanatoa zaka. Ukisoma vitabu vya wale Jehovah Witness wanaambiwa watoe zaka. Ukisoma cultism zote lazima watu watoe zaka. Kwa hivyo hakuna haja ya watu kuingilia tu Biblia na hawaangalii dini zingine. Hata kwa shetani ukisoma mambo ya Freemason wanatoa mali yao yote huko kwa Mungu wao wa universe. Kwa hivyo wapenzi, zaka ni lazima, kwa sababu hakuna kazi ya Mungu itakayoendelea bila wewe kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo watu waache kukashifu neno la Mungu, waangalie hata maandiko mengine. Hata kwako nyumbani, wewe uliye kafiri, wewe ambaye haumjui Mungu, hauwezi kukaa kwa hiyo nyumba bila kutoa zaka, ambazo ni kazi unaenda kufanya, unakuja na kuwalisha watoto wako. Vile vile mambo hayo yapo, hata watu wa duniani wanafanya hiyo, hata watu waovu, watu wa fisadi wanatoa zaka zao za ufisadi ili waweze kufanyiwa kile wanataka. Kwa hivyo muangalie sana, msije mkalichezea neno la Mungu na mnakataa kuangalia upande mwingine. Neno la Mungu ni kweli na ni amina, na usipolitenda wewe mwenyewe ndio litakudhuru, si watu wote. Ni wewe ambaye unashindana na Mungu, Mungu atadili na wewe. Yaani wewe ndiye mtakutana na Mungu kwa sababu unalipinga neno lililo hai. Kwa hivyo wapenzi, na usitumie mbinu za uongo kuweza kuwatumia watu wa Mungu vibaya. Wewe ukiwa mchungaji, tumia kanuni zilizoandikwa katika maandiko ya Mungu na watu walijue neno la Mungu na sheria zake na hukumu zake na amri zake. Kwa hiyo watu watajitolea kwa kupenda. Tuliona wakitoa mpaka Musa akawaambia wasitoe tena, wakati walijitolea, wakati wakiwa katika pale mlima Sinai wakipewa amri za Mungu. Kwa hivyo wapenzi, tuangalie walipojenga hema ya kukutana, walijitolea. Kwa hivyo watu wajitolee kwa kazi ya Mungu, na kwa wakifanya hivyo baraka zinakuwa kwao. Na kwa hivyo msikubali kushindwa na kuwa mnaongozwa na mpinga Kristo ili kuikashifu ama kuidharau kazi ya Mungu, na wengine wanafanya kazi zao. Utaona hata dini zingine kama Islamu hata hawatangazi, wanazitoa chini kwa chini na wanajenga misikiti yao na mambo mengine, nyumba za fahari sana. Ukikuta wengine sisi tunajenga nyumba za matope na zingine za mabati yasiyo na namna, na tunafanya hivyo. Tunafanya nini? Kulingana na uwezo wetu. Na kwa hivyo wapenzi, tumtumikie Mungu wetu kulingana na ambavyo tunavyoweza, lakini tusiwe tunapingana na neno la Mungu. Kwa hivyo wapenzi, unaona hizo ndizo sheria ambazo Mungu alitoa kwa sababu ya Pasaka. Ukumbuke namna hiyo, na juu ya sikukuu ya vibanda na ile ya siku saba. Kwa hivyo hizo ndizo sheria ambazo Mungu aliweka Na utakulia hiyo mbele yake mahali ambapo Mungu amechagua, na hapo ndipo mtakutania wewe na wanao na binti zako pamoja vile vile na wageni wanaokuja kule, Mlawi aliye kati yenu, mtumwa aliye hapo, mjakazi, hao watu pamoja na mayatima mote na wajane mtakula mkiwa pamoja, na hiyo ndiyo sheria ya Mungu. Kwa hivyo wapenzi, ujue hivyo ndivyo utakavyofanya. Lakini kuna jambo hapo ambalo hauwezi ona, lakini nitakwambia hapo haujaona ati wewe na mke wako. Hapana, hakuna mke. Lazima mnaangalia Biblia kwa undani zaidi, kwa sababu unaambiwa wewe na mwanao, wewe na watoto wako, yani mtakula pamoja. Kwa nini Mungu hajataja hapa mwanamke? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hapa mwanamke, wewe bwana na yani mume na mke mumekuwa mwili mmoja, na hawa wanao na binti zako mumezaa mkiwa wawili, mke na mume. Kwa hivyo wa ndugu, inaonekana ya kwamba Mungu anachukua ya kwamba mke, mume na mke hawa ni kitu kimoja. Kwa hivyo hakuna wakati anaongea hata amesema wewe, yani mimi nikiwa na mke wangu ndio ninakuwa nimekamilika, ndio ninakuwa mtu mzima, kwa sababu ndani yetu tukiwa wawili ndio anapatikana mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukijua siri hii unaweza kuelewa neno la Mungu kwa uzuri. Kwa hivyo wapenzi, hapo ndivyo ilivyo, na utaona ya kwamba kuna sheria zingine ambazo Bwana anataka tuziangalie, sheria za mwongozo wa waamuzi ambazo judges, wale ambao watakuwa kati yenu. Kwa hivyo hizo ni sheria ambazo Mungu ameweka vile vile, na tunaziita exposure of the civil law, yaani sheria ambazo ni za mambo kama mashamba, mambo kama mali zingine mlizo nazo, mambo ambayo mnakubaliana bila kuwa na mambo ya criminal, yaani mambo ya kuwa watu waovu. Mnakubaliana ninakuuzia hii shamba, lakini baadaye mwingine anashindwa kulipa, alafu tena mnafanya kesi pamoja. Hizo ndio tunaita civil law. Kwa hivyo wapenzi na kijamii, utaona ya kwamba mambo haya Mungu ameangalia vile vile, na anaweka sheria ya vile mwongozo wa waamuzi, yani judges watakaokuwa wanafanya hii kazi ya kuamua kesi kama hizo. Weka waamuzi. Neno la Mungu linasema mstari wa 18, weka waamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako. Yaani katika kongamano lote la watu wa Mungu, najua kulikuwa na makabila 12. Wanaambiwa katika kila lango lazima kutakuwa na waamuzi, lazima kuwe na judges na vile vile kuwe na chief. Hawa ni jumbe, hawa ndio wanaitwa maakida ambao wataongoza, hao mnaita machifu na vile vile kina assistant chief, yaani watu wanaosimamia watu, wanaoangalia sheria katika watu, kwa sababu watu wakiwa pamoja mambo mengi hufanyika. Watu wanaweza kuzozana na waanze kuuana. Mungu aliona hiyo na akajua, kwa sababu alituumba, anajua akili zetu zinafanya kazi namna gani, na ndio alitoa amri ya kwamba kuwe na waamuzi, kuwe na judges, ijapokuwa siku hizi wengine ni wakorofi na ni wafisadi, lakini Mungu, ni mapenzi ya Mungu akasema kuwe na waamuzi na vile vile kuwe na maakida, yaani wajumbe katika hao ni chiefs na wengine, katika malango yako yote akupayo Bwana, kwa hesabu ya kabila zako, nao wawaamue watu kwa waamuzi wa haki. Kwa hivyo hawa watu ambao wameamuliwa wakiwa ni waamuzi na maakida waweze kuamua watu katika kesi zao kwa njia ya haki, watumie haki, wasitumie mambo ya ufisadi na mambo mabaya. Kwa hivyo Mungu alitaka hawa waamuzi na maakida wawe ni watu wa haki na watu wasio na shtaka lolote, watu ambao wanasikiza vizuri na kuongea na kukata kesi kwa njia iliyo safi, kwa njia ya haki. Usipotoe waamuzi wala usipendelee uso wa mtu. Yaani usichague waamuzi msichague waamuzi kwa kupenda kwenu. Wawe ni watu ambao wanajulikana hii kazi wanaweza kuzifanya vizuri. Usipotoe, usiweze kumpoteza, yaani usiweze hata kumuingiza katika ufisadi, usimuingize katika kumpa pesa za hongo, usimpe mambo kama hayo. Ndiyo maana ya usimpotoe, yaani usimpoteze huyu wa muamuzi, Wacha afanye kazi yake kwa njia ya haki. Yaani uso wa mtu wala usitoe rushwa, kwa kuwa usimtolee rushwa na usimpe kwa sababu unamuona fulani ana mali. Hapana. Wala rushwa, maana rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Maana mtu ukimpa rushwa, Biblia inasema ya kwamba akili zake huwa zinapofuka, anakuwa kipofu, hawezi kufuata haki kwa sababu anakumbuka kile kitu amekula, lazima afuate hiyo njia. Kwa hivyo yule anayefanya kesi na huyu aliyepeana hongo ama rushwa, basi kesi itamwangukia. Kwa hivyo huyo jaji amekuwa amepotea kwa sababu hafanyi mapenzi ya Mungu. Na kugeuza dawa ya wenye haki, anatoa sheria ama kosa la wenye haki ama sheria ya kujitetea ya mtu mwenye haki anaitoa, anaweka ya yule ambaye hajatenda haki, anafanya ni kama yeye ametenda haki. Kwa nini? Kwa sababu amepokea rushwa na vile vile umempoteza kwa njia hiyo ya ufisadi. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayo yafuata, ili upate kuishi na kuirithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hivyo ni vizuri kufanya yaliyo haki kabisa ili uweze kuishi. Na utaona ya kwamba wengi hawa tunaita waamuzi na hawa ambao tunaita mawakili na hawa maakida, wengi hawaishi sana, kwa sababu wengine hata watu wakikatiwa kesi zao hawa mawakili kule kotini juu ya malipo ya watu, wakipewa fidia na mambo ambayo pengine walikuwa na ajali za barabara na mengine, hizo fidia hawa mawakili wanakataa nazo, wanaenda wanakatalia kabisa, maisha yao inakuwa mbovu. Hawa watu wanawatafuta, wengine wanakufa katika shida na mambo mengine mengi. Kwa hivyo hawa wanakuwa wamepotezwa na wamekuwa watu wa tamaa na watu wabaya ambao wanakula hata fidia za wale maskini waliogongwa na magari na wengine. Bwana anakataa hiyo, anasema hawatairithi nchi, hawatairithi nchi ambaye Mungu amewapa. Yaani utajiri walio naye haitakaa, itaweza kuwala hao wenyewe. Tafadhali mawakili na vile vile waamuzi na maakida wawe watu wenye haki, watu ambao wanawatendea haki watu wao kulingana na nyumba na milango yao. Usipande mti uwao wote kuwa ashera kwako kando ya madhabahu atakayoifanya Bwana Mungu wako. Basi usiweke madhabahu yoyote mambo ambayo Mungu amesema ifanywe. Ashera ni ibada za kuabudu miungu ingine ya kike ambayo hujui ilitoka wapi. Usiweke hiyo kati ya watu wa Mungu. Usiweke kabisa imani zingine. Msilete imani zingine mnasema tunakata hii kesi kwa sababu mambo hii iko na tunaabudu Mungu aina hii. Hapana, Mungu wetu ni mmoja na habadiliki. Kwa hivyo usilete miungu ingine kina Ashera na iweke kando kando ya madhabahu ya Mungu kulingana na sheria za Mungu, ili huo ukikata kesi kwa njia hiyo, ukisema ni kwa tunaweza kutumia njia hii. Hapana, tumia njia ya haki ya Mungu na ukweli, wala usisimamishe nguzo. Huyo ni Baal, mungu mwingine. Ya kwanza ni hii Ashera, ni ya kike, na hii nguzo ni ile ambayo inawasimamia Zeus, miungu ingine isiyo Mungu wetu, ambayo Bwana Mungu wako aichukia. Miungu kama hiyo usilete katika imani ya watu wa Mungu ati kwa sababu wewe ni muamuzi ama wewe ni wakili ama wewe ni akida. Hapana, usiletee watu imani tofauti ili uweze kuwafinyilia katika sheria. Wacha Mungu ambaye alizitoa tumwamini huyo Mungu na tutende kadri ya mapenzi yake kama maandiko yanavyosema. Usimchinjie. Kwa hivyo wapenzi, kwa sasa ningeomba tufike mahali hapo, kwa sababu sheria hii inaendelea katika sura ya 7 ya 17. Kwa hivyo tutaendelea wiki ijao, lakini ukumbuke ya kwamba usisimamishe nguzo zingine ama ashera katika imani uliyopewa ya Mungu, na vile amesema juu ya waamuzi wakati wanafanya kesi hizi, waamue kwa njia ya haki na ukweli, na wasiweze kutumia rushwa ama kuharibu uso wao, waweze kuwapendelea walio nazo, wa kufinyilia wasio nazo, hata kuchukua fidia za wengine na kuzila na kuzifanya zenu kuwatesa wengine. Nilikuwa kati ya watu walioteswa wakati mmoja ambapo nilikuwa nimepata hii ajali ya barabara, na wakati nilipata ajali hiyo, ijapo sikunyang'anywa, lakini Alininyang'anya kwa njia tofauti sana. Kuna unyang'anyi tofauti. Kwa sababu gani? Alinilipa hizo pesa ambazo maamuzi waliamua nipewe, alinilipa kidogo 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 kidogo, ikachukua ile ningelipwa mara moja, ikachukua zaidi ya mwaka moja kulipwa kidogo kidogo, ambaye haikunifaidi kwa njia yoyote, sababu ilitumika kadogo kadogo, haikuweza kunifanyia jambo. Kwa hivyo ninaelewa ninapoongea mambo haya, mambo ya fidia ni muhimu sana. Mpa mtu haki yake kulingana na vile Bwana amesema. Kusiwe na mambo ya rushwa na mambo ya kufinya wengine. Muwe waamuzi wa haki, na vile vile maakida, nyinyi chiefs, muweze kuhukumu kwa njia ya haki, si kuweka vitabu huko vya urongo unaweka ndani ya ofisi. Mtu akija unamwambia kuna pesa ya kujenga harambee na mambo mengine, na ni yako ya kando, tofauti na ile uamuzi ya ile kesi imekuja. Tafadhali tuweni watu wa haki, na tukitoka hapo tunasema Bwana asifiwe, haleluya, tumeokoka, Biblia says. Hapana, tuwe na haki na neno la Mungu vile linavyosema, ili tuweze kuirithi nchi na tuwe na nchi ya amani na nchi ya utulivu. Judges, waamuzi na hawa mawakili na hawa maakida ni watu wa muhimu sana katika taifa, kwa sababu wanakuwa na watu katika grassroots. Hawa watu ndio wanajua sheria za nchi na kuweka watu vizuri. Tukiharibu watu chini, mambo yanaharibika. Kwa hivyo wapenzi, Mungu aliona mambo haya na aliyaongea juu yake, na anataka kanisa la Bwana lifundishwe mambo haya waweze kukaa vizuri hata na serikali ambaye Mungu amewapa iweze kuwa ya wafalme wanaowatawala watu hawa. Mungu awabariki. Tukutane wiki ijao tukiendelea na sheria hizi za waamuzi ili tuone mapenzi ya Mungu. Asante. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema. Kwa leo tutakoma hapo.
Kataa kustop.
Have you stopped?
It's refusing to stop. Let me try again. Weird.